Rais wa Colombia Ivan Duque amesema anataka kumaliza utawala wa kidikteta na ukatili nchini Venezuela. Duque alisema hayo akiwa Washington baada ya mkutano na Rais Donald Trump uliojadili juhudi za kumwondoa madarakani Rais Nicolas Maduro. Colombia imekaribisha idadi kubwa ya raia wa Venezuela milioni 2 wanaotoroka machafuko, umaskini na vurugu za kisiasa nchini mwao.
But it's something very important to highlight today, and is that we share values.
Lakini kitu cha muhimu sana kusisitiza leo ni kwamba tunashirikiana masuala ya kidemokrasia na tunataka kufanya kazi pamoja kumaliza utawala wa kidikteta ambao umeathiri watu wa Venezuela.
We want to work together to put an end to the brutal dictatorship that has been affecting the Venezuelan people. I am very happy that the diplomatic blockade is working like no time before, and I think the days for this dictatorship are about to end, and we have to continue working those lines.
Nina furaha kwamba demokrasia inafanya kazi kuliko ilivyokuwa hapo awali, na ninadhani siku za mwisho za dikteta zipo karibu kwisha, na ni lazima tuendelee kulifanyia kazi hilo.
Rais Trump amesema hatua ya Maduro kuzuia misaada ya kibinadamu mingi kutoka Marekani kupitia mpaka wa Colombia kuingia Venezuela inaonyesha imani mbaya. Maduro alisema kuruhusu misaada hiyo kuingia nchini kwake kutapelekea jeshi la Marekani kuingia Venezuela.